Moja kati ya vuguvugu ambalo limekuwa likiendelea kutokota huko kwenye mitandao ya kijamii, majibizano ya hapa na hapa, hapa na pale na vitu kama hivi hapo, ni kuhusiana na Juma Lokole pamoja na Diva the Boss. Sasa huu mchongo bwana umeanza tangu kipindi kile Diva alivyotangaza kuondoka Wasafi, na baada ya hapo akaingia live kamuongelea marehemu Dida sana, walikuwa na bifu mara sijui nini mengi sana, of course tushakusogezea hapa na umeona. Lakini kuondoka kwake Diva of course kimeweza kuzua vitu vipi ambavyo tulikuwa tuvifahamu. Diva ameanza kufukua makaburi ya Wasafi, amezungumza vitu vingi sana, lakini yote haya yamepelekea baada tu ya Juma Lokole pamoja na timu ya Mashamsham kuweza kumuongelea pale kwenye kipindi chao, na hapo ndipo mambo yakaanza. Tukaanza kumwona dada yetu anachanganyikiwa sana, anahangaika huko kwenye mitandao, watu wamekuwa wakimsema sana, wengine wakifurahishwa. Sasa katika vitu ambavyo watu wengi hawafahamu kwamba asilimia 80 kama sio 90 wafanyakazi wengi wa Wasafi wamefurahishwa na kuondoka kwa Diva pale Wasafi, kwa sababu alikuwa anajiona kwamba yeye ndo mzuri kuliko wote, yeye ndo ni aje kuliko wote, yani yeye ndo anampenda sana bosi kuliko watu wengine na vitu kama hivi hapo. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Juma Lokole kwamba asilimia kubwa hata mlinzi wa getini wamefurahishwa na kile ambacho kilichotokea. Lakini sio tu wote ambao wamefurahishwa, na kuna wengine ambao wamemtumia pia meseji Juma Lokole na kumwambia na kumpongeza kwa kile ambacho alichokuwa anakifanya. Sasa kusema kweli, kwenda mbele kurudi nyuma kwa kitu alichokifanya Diva kuanza kumuongelea marehemu imekuwa ni kama vile inaleta taswira mbaya, lakini watu wamelichukulia hili kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana kila ambacho amekuwa kibobwaja kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wanamuona kama ni mjinga. Tumeweza kusikia moja kati ya interview ambayo ameweza kufanya na Maimasa wakiwa wanaongea kwenye simu kwamba ameondoka pia Wasafi kwa sababu anadai fedha zake tangu mwezi wa 12 hajalipwa na vitu kama hivi hapo. Lakini tumeona Juma Lokole anasema kumbe mpaka wewe leo hujalipwa, sisi wenzako tushavuka huko. Kwa hiyo ni kama vile yeye ndo alikuwa kama vile hajalipwa, au ni kwamba wengi hawajalipwa, kwa sababu tumeona kuna moja kati ya comment ambayo of course ameweza kumuibua Aaliyah wakati Juma Lokole anazungumza juu ya kusema kwamba huyu ajuza mkome. Of course Aaliyah alikuja akacomment Juma I love you, akaweka makopa kopa. Sasa hapo ndipo mambo yakaanza kuchanganyikiwa. Yaani hapo ndipo ambapo Diva akaja kuona kwamba kumbe watu wengi hawanipendi. Aliandika ujumbe kwenye Instagram yake na bado hajafuta. Akaandika hivi: Aaliyah, unashangilia nini wakati wewe umeomba kazi clown? Yaani unashangilia nini wakati wewe pia umeomba kazi clown, au sio? Of course Diva alianza kuandika ujumbe huku chini kwamba sio wewe mwanamke ambaye ulikuwa unakaa kaa hapo, unapigwa na baridi, unamng'ang'ania mwanaume ambaye hakutaki, mwanaume yuko na mwanamke wake huko, na kuuliza hapa uondoki, lakini wewe hutaki kuondoka pale, sio wewe ambaye ulienda kuomba kazi clown na vitu kama hivi hapo, sio? So ameweza kufungua mafaili mengi sana na amezungumzia kwamba hata kipindi yuko yeye pale kuna wafanyakazi walikuwa wanapitia ukata kiasi kwamba alikuwa anawapa mpaka posho. Alikuwa anatoa posho za kuondokea, usafiri na vitu kama hivyo. Wengine alikuwa anawapa lift kwenye gari zao na vitu kama hivi hapo, sio? Sasa hichi kitu bwana, watu wengi kimewakela kinoma noma na wameendelea kumshambulia huko Diva. Sasa Diva nadhani kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza hapa, lakini ukipita kwenye baadhi ya comment kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakimsema, wakimcheka na vitu kama hivi hapa. Ni kama vile Diva amedondokea kutikavu na watu wanamtamani kinoma noma.